Kuna baadhi ya watu wameomba kupata darasa ambalo linaweza likawapa ufahamu. Kuna wakati sio mbaya kurudiana na ex wako, na sometimes huwezi ukajua bila kumsoma vizuri kama ex wako anataka kurudiana na wewe. Ila leo nitakupa taarifa, kuna namna ambavyo ex wako anapokuwa anataka kurudiana na wewe. Kuna vijitabia ambavyo unaweza ukaviona, na wakati mwingine kama ukiwa hauko careful unaweza ukajikuta kwamba unamwacha mtu ambaye uko naye na kurudi kwa ex wako. Japo sio mbaya kurudi kwa ex wako, kwa sababu wakati mwingine ni vyema kuwa na mtu ambaye anayekujua vizuri zaidi kuliko kuwa na mtu ambaye ndo kwanza mnaanza. Unaweza ukakuta labda mtu ulishaenda naye mbali, huenda labda mmeshafika kwenye herufi M, sasa ukawa na mtu ambaye ndo kwanza mnaanza moja. Wakati mwingine inaweza ikawa ngumu sana kwa mwanamke kuchomoa kurudiana na ex wake. Kama nilivyokuambia hapo awali, sio mbaya kurudiana na ex wako, kwa sababu wakati mwingine ni bora sana kuwa na mtu ambaye anakujua na anakufahamu vizuri, kitu gani unapenda, kitu gani haupendi, kuliko kuanza na moja na mtu ambaye hakujui, yani mnaishi kwa kuviziana. Sasa kama mmeachana na mtu, ni jinsi gani ambavyo anaweza akarudi kwako? Sometimes anakuwa ni mtu ambaye hakwambii, unaweza ukaona kwa vitendo, au wakati mwingine ni mtu ambaye anawasiliana na wewe. Kitu cha kwanza ambacho mara nyingi sana ma ex huwa wanazingatia akiwa anataka kurudiana na wewe, unakuta ni mtu ambaye anakufuatilia sana. Umeona? Yani chochote ambacho unachokifanya unakuta kwamba ni mtu ambaye yuko karibu sana, huenda anaweza kuwa labda anakufuatilia sana kwenye social media. Unakuta kwamba chochote unachopost basi yeye anakuwa ni wa kwanza ku comment au ku like. Kwa mtu ambaye umeachana naye na hana mpango wa kutaka kurudiana na wewe tena, hawezi kukufuatilia kwa chochote kile. Sasa ukiona mtu wa namna hii, basi jua kwamba ni mtu ambaye anahitaji kuwa karibu na wewe. Na inaweza ikatokea kwamba mtu anaweza akauliza kwamba hivi ni kwa sababu gani mtu ambaye umeachana naye alafu akawa anakuja, ana comment, ana like, umeona, kuna uwezekano gani wa kurudiana naye? Sasa kwa mtu ambaye umeachana naye, ili usiweze kurudiana naye, ni lazima uwe naye mbali, msiwe na mawasiliano na wala msiwe mnazungumza. Lakini ukiona kwamba kuna ukaribu wowote baina yako wewe na ex wako wa zamani, wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba kwenye social media labda umeposti, umeona, au kuna kitu ambacho kuna baadhi ya watu nakuta kwamba wanakupiga vita, lakini yeye anakuwa ni mtu ambaye mwenye kukutetea sana, umeona. Basi jua kwamba ex wako anahitaji kurudiana na wewe. Kitu kingine ambacho maex huwa wanakizingatia sana, hususan kwa watu ambao wameachana na maex wao lakini wameachana vizuri, unakuta kwamba ni mtu ambaye anakujulia hali, unaona, yani anapenda kukusalimia hivyo, yani ulishaachana naye na hauna ukaribu naye. Sasa ukimwona ex wako, yani ukiamka meseji ya kwanza ni ya kwake, oh, nakutakia siku njema. Na sometimes unakuta kwamba ni watu ambao huwa hawaangalii kwamba una mtu au hauna mtu. Unakuta yeye anachohitaji kukifanya ni kukufanya wewe umfikirie. Mtu akiwa anakutumia message, akiwa anakupigia simu na mlishaachana, ni lazima utajifikiria na kujiuliza, hivi kwa nini ananipigia simu? Unaona? Sasa hii itakufanya kwamba na wewe uanze kukumbuka au kurudia kufikiria vile ambavyo amewahi kukufanyia. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba wakati mwingine yani unakuwa na shauku ya kutaka kujua kwamba ni kwa nini huyu mtu ananitafuta. Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine huwa tunapenda kuona kwamba yule mtu anayekutafuta usikie kwamba anakuambia kwamba napenda kurudiana na wewe.
nashindwa kuishi bila wewe. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo huwa vinatufanya kwamba tuwe tuna hamu ya kutaka kusikia kutoka kwa wapenzi wetu wa zamani. Kitu kingine ambacho maex huwa wanakizingatia sana katika kufanya kukurudisha katika uwepo wake, maex mara nyingi akiwa anataka kurudiana na wewe, unakuta kwamba aongei, ila pesa yake na vitendo ndo vinakufanya kwamba hurudi kwake yeye. Kwa unakuta kwamba wakati mwingine umeamka tu unakuta amekutumia hela na haukuomba, wala yani hutarajii kama atakutumia hela. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya watu ni ngumu sana, umeona, hususan kwa wanawake kurudisha pesa ya mtu, hususan mtu ambaye hajakuomba. Yani unakuta kwamba mwanamke anasema kwamba sijamuomba, amenitumia pesa mwenyewe, umeona, natumia na simrudishii. Kwa hiyo unakuta mwanaume akihitaji kurudiana na ex wake inakuwa ni very simple, umeona, kurudiana na ex wake. Kwa hiyo unakuta kwamba akishakutumia pesa ya namna hiyo, anaweza akakuandikia tu kwamba hiyo utakunywa chai, au utaongezea katika pesa yako ya matumizi, au utatengeneza nywele, umeona, au nenda out katurie. Sasa hapa ni lazima tu utaanza kutamani kurudi kwa ex wako, na wakati mwingine unaweza kukuta kwamba hana pesa, lakini anatumia katika kile kigezo cha kurudisha. Kwa hiyo wanawake unakuta kwamba hata mwanaume pia, umeona. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuwa na akili, kwa sababu mtu ambaye umesha date naye anajua udhaifu wako, anajua ni wapi.